Hakuna jambo ambalo Mungu anaifuatilia kwa macho ya karibu kama Muislamu leo kumsaidia ndugu yake Muislamu, kama Muislamu leo kuwasaidia binadamu wenzao, hata kama si Muislamu. Ndio Mtume swalla sallam akaeleza katika hadithi iliyopokelewa na Anas bin Malik, ambaye ina riwaya nyingi hii hadithi. Mtume anasema, inna minan nasi nasan mafatihun lilkhair, kuna binadamu hapa duniani ambaye ni watu, kuna watu ambaye ni watu, sio kila mtu ni mtu, wamebeba ufunguo wa kheri katika maisha yao. Mahali popote alipo watu wanafaidika naye. Wa maghaliku lishar, na wamebeba ufunguo wa kufunga shari katika maisha ya watu. Jambo lolote la hatari ambayo itawapata watu, yeye ndo mstari wa mbele kwenda kuwaokoa, kwenda kuwaondoa ndani ya dhiki yao, kwenda kuwatatulia matatizo yao. Wa inna minan nasi nasan mafatihun lishar wa maghaliqun lilkhair, na kuna watu miongoni mwetu wamebeba ufunguo wa shari katika dunia hii, hawana kheri yoyote, na wamebeba ufunguo wa kuwafungulia watu maovu katika dunia. Mtume anasema fatuba liman wajada fi yadayhi mafatihun lilkhair wa maghaliqun lishar, wape habari njema watakaopatikana katika mikono yao wamebeba ufunguo wa kheri katika maisha ya watu na wamebeba ufunguo wa kuwafungia watu mabaya isiweze kuwafika, na adhabu kali itawafika wale ambaye wamebeba ufunguo wa shari katika maisha ya watu. Kazi yao ni kuwaudhi watu tu, hawana kheri yoyote. Akiwa mahali anawakazia watu, akiwa mahali yeye ndo ambaye anawachimbia watu shimo, anawakazia wasiweze kupata. Mahali popote alipo yeye ni shari.